Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Tunasema Arts with Ethics. Cha muhimu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili tuwe pamoja na uweze ukisubscribe na kugonga alama ya kengele uweze kupata kila taarifa za kiafya ambazo zitakuwa zinaendelea katika chaneli yako pendwa ya HODM TV. Leo tumekuandalia mada pendwa na mada nzuri ambayo inahusu kutoa mkanganyiko juu ya chanzo cha kisukari mwilini au kisukari kinatokanaje mwilini. Kuna watu wengine wanaamini kwamba kisukari ni cha kurithi, labda ukoo fulani wanakuwa wanarithi kisukari, lakini ukiangalia ni kweli unakuta ule ukoo kisukari kinawakumba. Lakini kuna wengine unakuta hawakumbwi kabisa, lakini kuna mtu akifika umri fulani kinampata, lakini sio kwamba ukoo wao wanakuwa wanasumbuliwa na kisukari. Lakini nikuweke wazi na nikupe elimu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV kwamba kisukari ni ugonjwa ambao unasababishwa na kufa kwa kongosho au kongosho kuishiwa uwezo wa kuzalisha homoni ya kutosha ili kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Hicho ndo chanzo kikuu cha kisukari. Kwa hiyo kuna aina mbili za kisukari, kuna hyperglycemia na hypoglycemia. Yaani kuna kisukari cha kupanda kwa sukari na kuna kisukari cha kushuka kwa sukari. Na watu wengi wanakuwa wanasumbuliwa na kisukari cha kupanda kwa sukari mwilini, na ndio kisukari ambacho ni common sana. Hicho kisukari cha kupanda kwa sukari mwilini kwa watu ambao wanakuwa wanarithi, sio kwamba mtoto anakuwa anazaliwa na kisukari, bali anakuwa amezaliwa bila kisukari, ila akifika umri fulani anakuwa anapata kisukari. Ni kutokana na kwamba watu nakuta ukoo wao wanakuwa wanazaliwa na kongosho ambayo ni dhaifu, wanarithi hizo sifa kutoka kwa wazazi wao au kwa wazazi wao, mababu zao ambao walipita kipindi cha huko nyuma, kwa wanakuwa wanarithi kongosho ambao wanazaliwa na kongosho ambao ni dhaifu, ambapo itafika muda baada ya muda fulani inakufa na kushindwa kucontrol kisukari mwilini, au baada ya muda fulani inaishiwa nguvu na kushindwa kuzalisha insulin ya kutosha au na glucagon ili kuweza kucontrol kiwango cha sukari mwilini. Sasa kongosho ikiishiwa nguvu na ikawa na uwezo mdogo wa kuzalisha glucose mwilini, hiyo inakuwa ni changamoto na ni chanzo kikuu cha kisukari mwilini. Kwa mtoto hazaliwi na kisukari, bali kisukari anakikuta katika mazingira baada ya kuzaliwa na kongosho yake kupata matatizo. Na yule ambaye sio kwamba ni ukoo wake, anakipata tu kutokana na matatizo mbalimbali, kufa kwa kongosho na kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea kupunguza uwezo wa kongosho na kuifanya kongosho iwe na uwezo mdogo au ishindwe kuzalisha kiwango cha sukari mwilini. Na kufa kwa kongosho ndo inapelekea hyperglycemia, yani kupanda kwa sukari mwilini ambacho ni kisukari. Asante ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya HODM TV, tukutane katika sessions zijazo. Tunasema Arts with Ethics. Cha msingi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata kila content ambayo itakuwa inaendelea katika channel yako pendwa ya HODM TV.